Unaitwa nani?
Naitwa Lea Rafaeli.
Hapa na chanzo kikubwa cha kuvalia hii sare ilikuwa ni nini?
Nadhani leo tulikuwa tuna shughuli wilaya nzima ya Ilemela ambayo kutukutanisha kata 19. Tulikuwa tuna shughuli ya kufunga mafunzo ya makambi ya vijana wa itifaki, na ndio maana tupo hivi, tumevaa sare za chama pamoja na vijana wetu wote leo wamevaa kijani.
Tumeweza kuripoti pale jengo la CCM jijini Mwanza. Tulifika mahali pale tukajaribu kufuatilia zaidi kilichokuwa kinaendelea pale na tukaweza kukipata. Tukajua ukweli ni kwamba chama chenu hakijaanza kampeni, na leo tena imekuwaje mpaka kuwa hivi?
Hapana, sio kweli, sisi hatujaanza kampeni, lakini tupo moja kati ya majukumu tunayoyafanya. Hii issue ilikuwa ni ya wilaya nzima ya Ilemela, na vijana walioko mbele yako na uliowaona leo ilikuwa ni kuhitimu mafunzo ya itifaki yaliyoanza mwezi ulioisha, wamemaliza leo. Kwa hiyo leo tulikuwa kwa ajili ya kumaliza na wanafunzi wote kupokea vyeti vyao. Hatujaanza kampeni hata kidogo.
Labda tunaweza tukazungumza sisi kama Bujepa TV, labda hatutoona tena tukio lingine kama hili.
Nadhani mama ameshatoa ruhusa ya kuanza mikutano ya hadhara. Mnaweza mkaona, lakini haijulikani ni lini. Hiyo siwezi kuisemea sana. Lakini nadhani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshatoa ruhusa kwamba mikutano iendelee na wafanye kwa utaratibu mzuri.
Wewe kama mwanasiasa wa Chama cha Mapinduzi, faida kubwa unaoipata ukiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi ni faida gani labda kama mwanamke?
Mimi binafsi naweza nikasema kwamba kwa sababu kwanza nachojivunia kwanza mama ndo anayeongoza nchi, kwamba wanawake pia tunaweza. Faida ya kwanza naweza kuipata mimi sasa hivi najivunia. Mimi pia ni kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, na nakaribisha pia na wengine waweze kuingia kwenye Chama cha Mapinduzi kwa sababu kuna raha pia na faida pia zipo. Wakishaingia wataona faida.
Labda wewe kama mwanamke, kwa sababu nakuona hapa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ikitokea kwamba mume wako labda ni mwanachama wa chama pinzani, wewe kama wewe utawezaje kumhendo kama mwana CCM?
Cha kwanza na uwezo wa kushawishi kwa sababu mimi ni mwanamke na tayari umeshaniita mama, kwa hiyo nina uwezo wa kufanya kila aina ya mambo akabadilika kwa namna moja ama nyingine.
Okay. Labda nizungumze tu kwamba kwenye upande wako kwenye swala zima la Mheshimiwa Rais ameruhusu vyama vya siasa vifanye mikutano, ulilipokeaje hilo kama mwanasiasa?
Mimi nilipokea vizuri na pia hata wapinzani wamelipokea kwa sababu walikuwa wamefungwa, lakini sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Utawala ule na utawala huu umekuwa ni vitu viwili tofauti, kila mtu amekuwa huru, lakini mama anasisitiza kufanya siasa ambazo za kistaarabu, sio za matusi na zisizoleta shida kwa watu wengine.
Okay. Labda neno lako la mwisho ambalo ungeweza kuambia watazamaji wa Bujepa TV ungewaambia nini?
Mimi ninachowaambia kwanza, wajue kwamba hiki ni chama tawala, wajue kabisa kwamba kwenye chama tawala kuna mambo mazuri cha kwanza, na pia kuna vitu mbalimbali ambavyo mtu yoyote yule ambaye anaweza akavisikiliza kwa makini anaweza akawiwa kuja kujiunga na Chama
Okay, habari yako?
Habari yangu namshukuru Mungu ni salama kabisa.
cha Mapinduzi.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Magoti Biseko. Na dhumuni la kunifikisha hapa siku ya leo, tulikuwa na mafunzo, tulikuwa tunafunga mafunzo ya itifaki ya vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao ni vijana wa itifaki na hamasa wa Chama cha Mapinduzi. Leo ilikuwa ni siku ya kufunga mafunzo yao. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa chama tumekuja hapa kushuhudia tukio hili. Kimsingi tukio lenyewe limeweza kufaana, tumeona mambo mbalimbali, tumeona gwaride, lakini tumeona vikosi vya bendera, tumeona vitu vizuri. Na imani yetu ni kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho ni chama kikubwa na ndicho chenye uwezo wa kutengeneza vijana wa namna hii. Kwa hiyo kwenye swala la kwanza kampeni, kimsingi tunaamini tu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alikwisha kutoa tamko hili. Kwa hiyo kimsingi sio kuanza kampeni. Sisi Chama cha Mapinduzi, hii ni kazi yetu. Ambao wanaweza kuanza kampeni ni wale vyama vingine ambao hawana viongozi na wala hawana viongozi wa kichama. Sisi hii ni kazi yetu ya kila siku, miaka yote. Kwa hiyo wenye kuanza ni wale, sisi ni wajibu wetu, tunaendeleza tu.
Naitwa Daniel John, na wewe unaitwa nani?
Mohamed Hamisi.
Okay. Mr. Mohamed, kwa sababu tumekuona hapa kwenye mkutano huu uliofanywa na kindakindaki sana kwenye mambo ya kisiasa hapa, labda lengo na dhumuni la kufika mahali hapa lilikuwa ni nini?
Sisi kama viongozi wa jumuiya ya vijana CCM wilaya Ilemela tumefika hapa kuhakikisha tunafunga makambi, tushirikiana na vijana wenzetu. Kwa hiyo kama sisi kama viongozi tumeona tujumuike na vijana wenzetu kuweza kufunga mafunzo.
Tuliyoanza takriban mwezi mzima uliopita.
Labda naweza nikazungumza kwa upande wangu, nyinyi kama CCM labda mnaweza tukazungumza kwamba labda ndio mmeanza kampeni au la.
Kampeni sasa hatujaanza. Sisi kila siku tuko kazini na nafikiri mmekuwa mkiona tukifanya mambo mbalimbali ya kijamii ikiwemo kukagua miradi sisi kama chama. Kwa hiyo sio kwamba tumeanza kampeni, ila tuko kwenye majukumu ya kutekeleza ilani ya chama.
Okay. Labda kitu gani kabisa, nikirejea mwanzo kwako wewe nikuulize, kitu gani ambacho unakifanya ukiwa ndani ya CCM?
Nikiwa ndani ya CCM kama nilivyochaguliwa kwenye jumuiya yangu ya vijana, kazi yangu ni kuhakikisha jumuiya inasonga mbele na kuhakikisha tunafanya yale yanayoweza waliowapita watangulizi wetu, sisi tunaweza kuyaendeleza ya mazuri yani, na mengine kuweza kuyabuni.
Kwenye upande wa hii kampeni ya mwaka 2025 na hii ya nyuma, unahisi labda utofauti wake utakuwa nini kutokana na lile katazo la kwamba kampeni au mikutano ya kisiasa haitokuwa na matusi na lugha chafu?
Au tofauti utakuwepo kwa sababu kama mlivyomsikia mwenyekiti wa chama, yeye amewasa wenye vyama kwamba waweze kufanya kampeni za kistaarabu, kufanya nani kampeni ambazo sio za kistaarabu wataweza kurudi kule kule. Kwa hiyo wao wanatakiwa waje wafanye tofauti na wao wamekiri, wamesema watafanya kampeni za kistaarabu. Kwa hiyo tunaona kwamba kutakuwa kuna tofauti kulingana na mwenyekiti wa chama alivyoagiza, ambao ni mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaamini kampeni zao zitakuwa za kistaarabu, wenyewe waje watakavyokuja, sisi tumejiandaa, na kama watakuja na kampeni za kistaarabu basi watu tutafanya kampeni za kistaarabu. Kampeni za kuchafuana sio kampeni nzuri. Kwa hiyo tunaamini mambo yatakuwa mazuri.
Okay. Neno lako la mwisho ambalo ungeweza kuambia watazamaji wa Bujepa TV ni neno gani?
Wao tunawakaribisha kama wale wanachama ambao hawajajiunga kwenye Chama cha Mapinduzi waweze kujiongea. Chama cha Mapinduzi ni chama kizuri. Sisi kama vijana tumejaribu kufanya mambo yaliyo mazuri, kama hivyo tunafanya yale mazuri waliotanguliwa wale watangulizi wetu, na sisi tunaendeleza mazuri zaidi. Kwa hiyo tunawaambia watu sisi kama vijana tumejiandaa na tutakuwa pamoja na wale watangulizi wetu waliokuwepo.